Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesikia hii topic ikiendelea kwa TikTok, nilipuuza lakini nimesema wacha nisikize. Kwa maneno ambayo nitasema hapa, kama itakuudhi naomba msamaha, kama itakufurahisha alhamdulillah. Haya, nataka kuongea kuhusu hii ambayo watu wengi umetembea kwa TikTok nadhani umesikia. Hapa kuna brother wawili wamepelekana kotini kuhusu mama yao. Ukisikia hivyo wewe unadhani wamepeleka kotini mama yao, saa ingine mama yao amekataa kuwagawa nini mahari. Hapana, wamepelekana kotini juu ya mama yao, wanataka nani alee mama yao. Kijana mkubwa anasema yeye ndiye anataka alee mama yake, kijana mdogo anasema anataka kulea mama yake. So wamepelekana kotini ili judge amue ni nani atalea mtoto wa nani atalea mama yake, kwa sababu hii kitu kitendo imetendeka kwa nchi inaitwa Saudi Arabia, na wote ni Waislamu, na tumefundishwa kwa dini ya Uislamu, ukitake care ya wazazi wako, ukitake care ya mama yako, na tena tunaambiwa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo yako iko chini ya mama yako. Iko chini ya mama yako kivipi? Umetake care mama yako. Iko chini kwa mama yako aje? Umerespect mama yako. Iko chini ya mama yako aje? Unamtendea mama yako mema. So hawa mandugu wawili wamepelekana kotini kwa sababu mama yao amesha kuwa wazee, wanataka apate thawabu ya kulea mama yao. Huyu ni ndugu mkubwa huo, unaona analia hapa. Ndugu mdogo yuko. So ndugu mdogo alienda kwa ndugu yake mkubwa, akamwambia, kwa hiyo muda yote umelea mama yangu, kwa hiyo muda yote umetake care mama yangu, sasa mimi pia naomba sahii nipee nikae na mama yangu, nitake care mama yangu, nichunge mama yangu, kwa sababu wewe umesha kuwa mzee, kuna vitu zingine huwezi fanyia mama, umezeeka, umekosa nguvu. Ndugu yake mkubwa akasikia hiyo, kakatema, amekataa kata kata. Ikabidi waende kotini, waende kwa jaji, jaji aamue. Jaji bila alisikia kesi yao, alisema hii kesi mimi siwezi amua, ende uite mama yenyu akuje amue hii kesi. Mama yao bila aliitwa, akaambia watoto wako wameleta kesi juu yako, kila mtu anang'ang'ana kuchunga wewe, kila mtu anang'ang'ana kukuwa na wewe, kila mtu anang'ang'ana apate thawabu kutoka kwako. So mama, tunauliza hii kesi tunarudisha kwako, katikati ya vijana wawili ni nani unapenda kukaa nayo, au ni nani unapenda akuchunge, au ni nani unapenda akulinde, au ni nani unapenda akulee? Mama akajibu, kijana yangu mdogo ni jicho yangu ya kushoto, kijana yangu mkubwa ni jicho yangu ya kulia, na wote vijana zangu nawapenda wote, na wote wananipenda na dhati. Jaji akaamua kulingana na hii kesi, atajaji kulingana na reason zake, atajaji kulingana na akili yake, atajaji kulingana na wisdom yake, atajaji kulingana na masomo yake, atajaji kulingana na fikra yake. Jaji akasema, kijana mkubwa, na kuonekana umri yako imesonga sana, na mama yako pia umri yake imesonga sana, na wewe pia unaendelea kukosa nguvu. So mimi na rule kama jaji, mama yako akae na ndugu yako mdogo, kwa sababu ndugu yako mdogo bado ako na nguvu, bado ako na power, anaweza shughulikia mama yako, anaweza lea mama yako vile inatakikana, na ikaisha hivyo. So unaona ndugu mkubwa analia kwa sababu amenyang'anywa pepo. Ndugu unaona analia kwa sababu amenyang'anywa pepo, akiona pepo imeenda kwa ndugu yake mdogo. Lakini all and all, ndugu mkubwa pia ako na right bado kwenda kumtembelea. Je, upande wa Kristo, nyinyi unapeleka wazazi wenyu kotini kwa sababu ya mashamba, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya ng'ombe, kwa sababu ya vitu kadha kadhaa, ili mama yako umekataa kuogawa, mama yako sio amekudhulumu. Nyinyi Afrika unapeleka wazazi wenyu kwa koti kwa sababu ya mahali, si kwa sababu unawapenda, unawalinda. So angalia.
Chunga mama yako, chunga mama yako, linda mama yako, linda mama yako, linda wazazi wako, linda wazazi wako. Hata baba pia chunga, hata baba pia linda, hata baba pia penda, hata baba pia ni mzazi wako. Ni hayo tu naweza kusema sahi. Saudi Arabia, you make us proud again.